Viongozi wa kidini kaunti ya Tana River wanaitaka serikali ya kitaifa kubuni mbinu mbadala za kudhibiti mashirika ya kidini yenye itikadi kali. Wakiongea mjini Minjila katika kongamano la kujadili mswada wa kudhibiti mashirika ya kidini uliokuwa umewasilishwa na seneta wa kaunti hiyo Danson Mungatana, viongozi hao wamesema ni sharti uhuru wa kuabudu kuheshimiwa kwa mujibu wa katiba ya Kenya.
Serikali ina njia nyingi ambazo inaweza kutumia kujibu ama kukabiliana na mambo kama yaliyotokea Shakahola. Ina vitengo vingi ama ina institution nyingi ambazo wanazo, na taasisi hizi zinapatia taarifa. Ni jukumu la serikali kuchukua hatua na kuondoa siasa katika mambo yanayohujumu afya na maisha ya Wakenya. Ninapotumia taarifa wanazopokea kutoka kwa taasisi husika, then hakuna sababu ya kutokea kama masuala ya Shakahola.
Naangazia ya kwamba serikali iko na njia nyingi sana ambazo inaweza kutumia kudhibiti makanisa, kudhibiti misikiti, kudhibiti dini zote. Si lazima wainue mswada kama huu ambao unaonekana kwa undani lengo lake ni kugandamiza ile haki ya mwanadamu ya kuunganika na ile haki ya kuwa katika dini.
Dini na serikali ni kitu mbili tofauti. Kwa hivyo ni vizuri mambo ya dini tusiyachanganye na mambo ya serikali.
Tumeambiwa kila mtu ako na uhuru wa kuabudu. Sasa kama mtu kweli ako na uhuru wa kuabudu, kwa nini tuwekewe kodi ya kuwa kama mtu anataka kwenda kuabudu awe na kodi yake?
Kanisa halifanyi biashara. Kwa hiyo haipaswi kanisa kuandikishwa na kutozwa ushuru kama ambaye ni institute ya business. No, sivyo, ni makosa kabisa.
Kauli ya viongozi hao wa kidini imeungwa mkono na mkurugenzi mtendaji shirika la Kikoske Bi Phyllis Mwema, ambaye amesema kuwa Kenya sio taifa linaloongozwa kwa mfumo wa kidini, hivyo uhuru wa kuabudu ni sharti uheshimiwe. Mwema aidha amependekeza sheria zozote zinapobuniwa nchini zihakikishe zinalinda maslahi ya Wakenya wote.
Na kwa sababu ya ile misingi yetu ya uhuru wa dini, tunaona kwamba serikali kwanza kuleta sheria ya kudhibiti dini inapingana na katiba. Pili ni kwamba tayari Kenya iko na registration ya dini ambazo zinaregistriwa na Registrar of Societies. Kwa hivyo kuleta msajili mwingine ambaye atakuwa ni registrar wa dini Kenya tayari ni indicator ya kwamba ni kama serikali yetu inataka kudhibiti dini. Kumbuka, we are not a religious state. Hii nchi ni secular state. Number two ni kwamba katika ile sheria tumeenda ndani tukaona kwamba watu lazima wasajiliwe, lazima kila dini inayoanzisha institution yake ijisajili na ule msajili, na lazima ifuate mfumo. Ni kama ile ni kampuni, ipeleke returns kila mwaka, ipeleke register wa members kila mwaka, iweze kusimamiwa pia na umbrella bodies na mambo mengi tu ambayo ukienda ndani utaona ni kwamba ni nia ya serikali kujiingiza katika mambo ya dini, na watu wa hapa wamesema hawangependa kuona hiyo inaendelea. Zaidi ni kwamba serikali iache kuimpose sheria mpya tu anytime kuna matukio katika nchi yetu, na tumeona tayari ukiangalia historia ya Kenya, hata wakati Kenya ilikuwa hit sana na mambo ya ugaidi, the government went on, ikaja na sheria ambayo ilichukua muda mrefu sana kukubaliana.
Hayo yanajiri huku seneta wa kaunti hiyo Danson Mungatana mchana leo akitangaza kuondoa mswada uliokusudiwa kudhibiti mashirika ya kidini. Dennis Maithia, KYTV, mjini Minjila, kaunti ya Tana River.